Mpira wa miguu ama kandanda ni mchezo ambao unaambiwa siku zote usije na matokeo mfukoni, kwa sababu mpira wa miguu ni mpira ambao ama ni mchezo ambao unakuwa na matokeo katili kweli kweli. Muda mwingine unaweza ukaja na matokeo yako kwamba hii leo tunapata ushindi, baada ya dakika 90 matokeo yakaenda kombo na ukabaki na maumivu katika moyo wako. Lakini vipi nikikwambia kwamba wapo wale ambao wanakuja na matokeo yao na baada ya mechi wanatoka wakichekelea keka wanakuwa wametiki. Hapa nipo na mzee wa Mashuka, moja kati ya shabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye amekuwa maarufu kweli kweli baada ya mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo timu yake ilimwalika ASAS kutoka nchini Djibouti, na katika mchezo huo ambao ulipewa jina la Maxi Day waliweza kupata ushindi bao 5-1. Lakini yeye kabla ya mechi alizungumza na kusema kwamba katika mchezo wa siku hiyo Young Africans atapata ushindi bao 5, lakini Maxi Mpia Nzengeli ndiye atafungua dimba kwa ukurasa wa mabao na ndiye atafunga dimba kwa kuweka msumali wa mwisho. Na baada ya dakika 90 akatoka anachekelea, kwani ilikuwa vile ambavyo alisema. Nipo naye hapa hii leo, tutakwenda kuzungumza naye machache kuhusiana na kile ambacho alikisema, lakini kwa ujumla timu yake hivi sasa ni mwendo wa 5G. Yeye ana lipi la kuzungumza na mengi ya kimichezo utayapata hapa. Mimi naitwa mtaalamu Aljada Ziza Ali Shentembo Nite Jado Tito anakupa picha. Nikukumbushe Automedal Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari ya aina zote kutoka nje mipaka ya Tanzania kuja hapa katika ardhi mama ya Tanzania, wanakuhakikishia kukuletea gari yako unayoitaka ndani ya muda mfupi. Wafate ofisini kwao ni Dar Free Market Dar es Salaam, ama Instagram at Automedal Motors. Bila kuwasahau Achimwene Safari, moja kati ya kampuni mahiri ya usafirishaji hivi sasa na mabasi mapya VIP. Gharama ya nauli ni shilingi 55,000 pekee. Unafanya booking kwa Dar es Salaam ni Mbezi na Mabibo, bila kusahau kule Mbeya, Dar Mbeya ama Mbeya Dar es Salaam, unapata safari zao kila siku. Karibu hivi sasa mpaka tamati na kwenda kuzungumza na mwamba kweli kweli, mzee wa Mashuka. Eh bwana, sogea hivi mzee wa Mashuka, upo vizuri?
Niko poa.
Unaona cheka cheka, tuangalie kule sasa.
Kwa sababu nataka kwanza niulize hao wanaosafirisha abiria hawaendi Sumbawanga?
Upo Hawa wanatoka Dar kwenda Mbeya.
Basi inabidi muwashauri wafike hadi Sumbawanga ili mimi niende.
Achimwene waanze kupigia ruti kutoka Dar Sumbawanga.
Da mpaka Sumbawanga.
Achimwene bila shaka wamesikia bwana, ruti ya kutoka Dar mpaka Sumbawanga, mzee wa Mashuka anaitaka.
Kwa sababu inaonekanika hawana mbambamba.
Hawana pambamba.
Yaani inaonekanika kabisa kama wanafika Mbeya pale wanaweza kufika Sumbawanga.
Sawa sawa. Upo vizuri lakini.
Niko poa.
Bwana, karibu sana ofisini kwetu.
Asante, asante.
Moja kati ya vitu ambavyo viliteka headlines katika mchezo ni baada ya ile mechi bana, ASAS anakufa goli 5 Max Day. Ulizungumza kwa kujiamini kweli kweli. Hii leo bwana Max anafungua dimba na anafunga dimba mechi 5-0. Na ikawa vile. Baada ya pale ulipostiwa sana, watu wakawa wanazungumza na mambo yakawa mengi. Kwanza baada ya ile dakika 90 na kuona watu wanaanza kucomment, bwana ulichokitabiri ndo kimetokea. Wewe ulikuwa katika hali gani na nini ulikuwa unakiwaza?
Yaani kwanza yani nilifanya kitu kama kile lakini sikuamini kama kitatokea kile. Na je kwamba kisingetokea ingekuwaje? Kwanza kitu kimoja ningelaumiwa sana. Kwa nini umeongea kitu alafu hakijatokea?
Akijatokea.
Lakini nilijua kinachotokea na ndio maana nikaamua kufanya vile.
Kwa wewe ulikuwa unajua kwamba bana leo tunakwenda kushinda goli 5.
Yani nilikuwa najua tunaenda kushinda goli 5, ndio maana nikasema kwamba zikipatikanika zingine tofauti na goli 5 so za kwangu.
Yaani pale kwa ni 5 basi, hamna 6 hamna 4.
Hamna 6 wala 4 wala 3. Ilikuwa ni yani kama zingepatikanika chini hapo au juu ya hapo zilikuwa so zangu. Na ndio maana nikasema kwamba zikipatikanika zaidi ya 5 so za kwangu.
Sasa ulikuwa unajuaje? Yaani ulijua jua vipi?
Na kalama ya babu.
Ah, ya babu.
Babu.
Hapo tumeanza hapo, umeanza kusema mbona gari haifiki Sumbawanga, umenitisha.
Ndio maana sasa nawauliza kwa nini hawafiki Sumbawanga? Sasa kabla hawajaenda Sumbawanga waje kuniona nikawape njia za kupita.
Kwa hiyo nyumbani kule bwana wewe.
Yaani nyumbani kabisa Luatani. Yaani ukifika nyumbani ukiniulizia tu, yani unanipata.
Kwa hiyo bwana ulikuwa umeshachungulia kuona ni bao 5-1 na Max anaenda kung'ara.
Kwanza lile moja sikuliona. Mimi nilikuwa najua goli 5. Lile moja la kwao sikuliona.
Ukuliona. Wewe uliona za kwenu tu goli 5.
Niliona za kwetu tu, sasa nikajisahau na kuangalia upande mwingine.
Sawa sawa. Bwana mambo hayo si. Unaona kama unanitisha.
So kwamba nakutisha, isipokuwa kwamba natakuwa uelewe.
Usi ngatoka kaniambia bwana leo usiku utakula hichi.
Sasa inategemea umenifanyaje. Ukinifanya vibaya nakwambia kweli.
Naweza ukafanya ikatokea.
Sasa kwa nini sitokee?
Kama ilivyotokea kwenye mechi ile.
Kama imetokea kwenye mechi, kwa nini isitokee kwako?
Sawa shuka. Sawa sawa sawa, hamna shida. Baada ya ile bwana watu wakawa wanaandika andika sana. Bwana wale vijana wa kubeti Mtaalamu ndo huyu. Vipi hujakutana na hizo SMS watu ambao wanapenda kubeti? Unajua watu kwenye kubeti wanaangalia bwana leo fulani akishinda goli 5 ndo mkeka wake umetiki na hela anapata. Vipi hawajaanza kukusumbua vijana?
Shida kwamba kitu kimoja wanapenda vitu vya slope. Alafu na vitu vya slope huwa vidumu. Yaani ujue mtu wa kubeti akipata hela anataka ishi hapo hapo, sasa anajua atabeti tena atakula. Kama wana hela waje.
Kwa hiyo fresh kama wana pesa waje.
Yaani mwenye hela aje.
Hiyo umetangaza.
Mwenye hela nimetangaza kama kuna mtu ana hela aje. Ila asiwe shabiki wa Simba.
Asiwe wa Simba.
Kwa sababu atajua nyendo zangu.
Hapo umenichekesha. Aje lakini sio shabiki wa Simba.
Na atakaye kuja, cha kwanza nakagua simu yake. Aje na simu kubwa, nakagua simu ina picha gani. Kukuwa kuna picha mchanganyiko, namwambia aende na hela yake.
Kwa nini hii kwa nini haihitaji mashabiki ambao wanashabikia Simba?
Kwa sababu yani naongea hivyo kwa sababu maisha yangu, ujue bora ufe kwa kifo cha Mwenyezi Mungu, lakini sio kufa kwa bunduki au kwa kutekwa. So kisha na hivyo watu wataanza kusema kwamba siku itakuja kufika kwao na wapiga goli 5, alafu wataanza kusema kwamba yule ndo alinani yule, watakuja kuwaonyesha nyumbani. Na ndio maana kwanza sitaki. Na hata kama wakija kuna sehemu tutakutana, sio nyumbani.
Tafadhali kabla
Nawaambia kwamba yaliyaishia uliyoyaona yaishie hapa hapa, sio yakatapakae huko mtaani.
Kwa hiyo unaamini katika mpira wa miguu imani pia zinaweza zikachangia sehemu yake.
Ukiwa na imani kunaweza kafanya kitu na kikaenda, kwa sababu hii ni protocol ambayo kwamba ni yani kalama nilopewa na Mwenyezi Mungu, na alafu na babu yangu juu kilelewa na babu napewa kalama nyingi, alafu kwa mjukuu wa mwisho. Mjukuu wa mwisho huwa anapewa kila kitu. Yaani vitu vyote vya ukoo vyote vinakuwa kwa yule mjukuu. Kwa mimi ni mjukuu wa mwisho, kwa hiyo maana nilipewa kila kitu. Kwa hiyo na maana kwamba kalama za babu yangu alizoniambia nazitumia, na ndio maana kwamba nikiambiwa sema nasema, nikiambiwa usiseme usiseme. Kwa sababu hata siku ile nimesema, nimerudi nyumbani nimeumwa sana.
Baada ya kusema kwamba Yanga atapata ushindi, ulivyosema vile ukarudi ukaumwa.
Niliumwa sana. Yaani niliumwa asubuhi, nimeamka nimeumwa, lakini nikaomba lazi, wakanisamee, nikawa vizuri. Nikaambiwa tu baada ya dakika kadhaa utakaa sawa, nikakaa sawa.
Kwa hiyo kumbe hivi vitu lazima ufate utaratibu.
Lazima ufuate utaratibu, usiende tu ili mradi ni kwenda. Yaani si nini nilichanganya na nini sijui, hata sielewi. Yaani hata sielewi kilichonichanganya mpaka nikafunguka.
Kwa mzee wa mashuka wewe unaweza kaenda uwanjani lakini unajua kabisa matokeo leo hapa ni hivi kwa hivi.
Na ndio ilivyo. Mimi naendaga uwanjani nakuwa najua kinachotokea.
Mechi yoyote ile.
Sikufichi, yani mechi yote nikienda uwanjani najua kinachotokea. Mechi yani nimeanza kufunguka mechi ya Simba na Yanga. Mechi wanatupiga goli 2.
Ile ya Kibu Dennis ile.
Ila isipokuwa nilikuwa nafunguka lakini sifunguki kwenye mitandao. So kuna baadhi ya watu ambao walikuwa marafiki zangu. Nikaambia, akasema mechi ya leo tunafungwa. Ngapi? Tunafungwa 2. Kwa sababu hizo 2 ilibidi tuwafunge wao. Lakini zikageukia kwetu fast.
Kwa nini sasa ziligeukia? Kwa nini ziligeukia?
Ndio sasa zile zilibidi tuwafunge zikageukia kwetu. Kwa hiyo yani ishie hivyo kwamba tulibidi tuwafunge zile 2 lakini zikageukia. Ni wakasema sasa tunakutwa hakuna namna, hamna namna yoyote kwa sababu ndio ilishakuwa hivyo. Mechi yeye na Yanga na Simba Tanga. Kuna mtu alibeti akampa Yanga mazima. Nikamwambia hivi, karudie huu mkeka, kaweke sala hii mechi. Akasema hamna bwana, point alizopewa Yanga. Akasema kama unataka hela kabadilishe. Akawa mbishi. Mechi katoka sare bila dakika 90. Akaje bwana Mbuli yeye, nikasema kwamba mimi napokuambia kitu natakuwa unatekeleza. Hasa kama una nani mambo kama hayo hapo sasa, kwani usi una beti sasa? Nikasema shida mimi kubeti, yani mimi kwa sababu dini hainiruhusu kubeti. Naona kama kubeti dhambi. Kwa sababu mimi ni Muislamu. Naona kama kubeti dhambi. Kwa sasa mimi sio, yani ndio maana kwamba yani mimi naonaga tu. Lakini mimi nikisema niamue kubeti, yani mimi naweza nikaa nakula kila siku kama Dr. Liki alivyozuiliaga kwamba bwana usibeti. Dr. Liki alikuwa anawapiga kila siku kalama zile.
Kwa kumbe inawezekana ukiamua unaweza ukapiga na ukapata pesa.
Inaweza ikalaki kwa sababu dini yangu hainiruhusu kubeti. Au la kwa sababu Uislamu sana labda ndio hicho. Ila ningekuwa namna gani? Na imani kwa sababu wana nikisema ni yani kwa sababu hata ile betting ya twenzetu kwa Madiba walioanzisha Yanga nilisema ngoja nijaribishe. Yaani nilisema ngoja nijaribishe kama nitafanyeje, kama nitafanikiwa. Nilivyopiga tu nikashangaa mkeka huu. Shangaa napigiwa simu na Alikamwe, bwana we ni mmoja katika washindi ambao tutaenda zetu kwa Madiba. Nikasema amina amina sana. Akasema utafika mbali.
Na kweli matunda alioniambia nitafika mbali ndo haya hapa ya Ally Kamwe, kwamba sasa hivi naanza kufika mbali.
Sawa sawa. Na ile ya kwenda kwa Madiba ile haikuwepo kichwani, ulisema tu unafanya. Ila sio kwamba ulikuwa unafahamu kwamba nikifanya hivi nitaenda.
Yaani sikujua kama itakuwa, kwa sababu hata nilivyofanya ili nilivyobeti yani nilisahau kama kwa sababu ni kwa hiyo ujue unapotaka kufanya kitu usifanye kitu kwa malengo ya kusema kwamba nataka nifanye hivi nichukue hela. Yaani fanya kitu afu isionekane kama umefanya. Lakini sema sasa wabongo wengi tuna beti alafu mtu anawaza bado mechi moja, bado mechi moja. Usiangalie bado mechi. Yaani wewe beti afu mkeka utupie huko. Yaani ukija kurudi na shangu na unaulizia matokeo, na usiulize matokeo, wewe uje uulize mwishoni, utafika mbali.
Hapo nimekupata. Tusogee kidogo ili sasa tuzidi kuzungumza. Bwana, kwa maana halisi ama kwa lugha fupi tu, wewe ni mtabiri.
Ni kweli. Mimi ni mtabiri.
Wewe ni mtabiri.
Mimi ni mtabiri kwa sababu mimi nikiwa mdogo kati ya miaka kuanzia 10 mpaka 20 nilikuwa naweza kujitabiria hata mimi mwenyewe. Yaani nikijitabiria kwamba yani tunaweza tukaa tuko hivi, jamani kesho mimi si nitakuja kwenye kucheza, mimi nitakuwa naumwa. Na kweli ikifika kesho nakuwa naumwa. Kwa hiyo yani mimi masuala haya nimeanza nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kalama za babu yangu na bibi yangu zimenipa kitu kingine cha ziada, ila na imani bado hakijafunguka. Na imani kikifunguka naweza nikafika mbali.
Wewe unaamini bado hujafikia kiasi hicho.
Yaani naona bado haijafikia kiasi kile, naona kwamba labda ndio inaanza, bado hakijafikia. Ikitakapofikia nitafika mbali.
Bwana, si tupindue sasa ukurasa. Nilikuwa nataka nijihakikishie kwamba ulizungumza tu ama ni kitu ambacho unacho, umesema unacho. Yanga Afrika hivi sasa bwana.
Kwanza nina darubini nyumbani ambao wanaangalia.
Una darubini?
Kwa sababu hujafika nyumbani, ungefika nyumbani ungeona nini? Nina darubini nyumbani ambao wanaangalia.
Itabidi sasa tuje tupige mpaka nyumbani hiyo kwa mzee wa mashuka.
Itapendeza zaidi. Kwa hiyo ikifikaga kwenye siku ya Mei, yani wiki moja kabla ya mechi huwa naangalia kinachotokea mbele.
Sawa sawa, hapo nimekupata. Bwana Tito, itabidi siku moja twende mpaka home kwa mzee wa mashuka ili twende tukajionee bwana anapofanyia kazi zake, jinsi gani anatizama kupitia darubini yake, nini kitatokea na mambo mengine yote. Mtazamaji wa Mpenja tutakuletea hiyo exclusive mpaka kwa mzee wa mashuka. Mzee wa mashuka hiyo tuiache kwanza mpaka tukija nyumbani kwako sasa. Tuje tuiangalie Yanga yako sasa hivi. Mechi tatu hizi za mwisho tumeona matokeo mazuri kama hizo 5-5. Sasa hivi tunajiita wazee wa 5G. Ukiangalia kikosi chako chenye Pacome, Profesa, kikosi chenye Azizi Ki, Stefanie, Yao Yao ama Yao Kouassi Otola, Hafidh Konikonie na wengineo wengi, Maxim pia na wengineo wengi, maana hawaishi kwa kuwataja.
Hawezi ukaisha.
Hawezi wakaisha.
Kwa sababu kitaka kuimaliza Yanga kuitaja, inabidi umtaje engineer.
Lazima umtaje Engineer Hersi Said Rais.
Ndio unaimaliza Yanga kuitaja, lakini usipomtaja Yanga bado haijaisha.
Sawa. Ukitazama Yanga yako hivi sasa na huu mwendelezo wa 5G, nini inatathmini kitu gani kuelekea huu msimu mpya huu wa mashindano 2023 2024 ambao pengine ni msimu ambao una ushindani zaidi ya msimu uliomalizika?
Huu sio ushindani zaidi, ni ushindani zaidi kwa timu zingine, lakini kwa Yanga hakuna ushindani zaidi. Ila wengine wakikutana ndo ushindani zaidi, lakini sio kwa Yanga. Yanga haina mshindani. Hizi 5-5 zitaendelea mpaka mwisho wa msimu.
Yaani kwamba kila mechi ni 5 5 5.
Na kwamba kitu kimoja, na watu wengine wasipokaa sawa, ipo siku watakuja kuaibika uwanjani. Siku kiangalia, ukija kuona kwamba timu imeenda mapumziko haijarudi, ujue kinachotokea sio kitu kidogo.
Timu isiporudi mapumziko, wanawake wanasema wakivunja, wakijivunja.
Kwa sababu wana tabia hiyo. Kuna msimu kuna watu walishawahi kugaili mechi inakaribia kuanza wakagaili mechi. Sijui unakumbuka? Unaikumbuka hiyo?
Hiyo hebu nipe hiyo.
Ilikuwa mwaka juzi. Mwaka juzi ule ambao kuna watu wanachukua ubingwa mara ya mwisho. Kuna watu waligaili pale kwa Mkapa kuleta mechi. Yaani wakasema bwana sisi labda saa 1, ila muda ambao TFF wamepanga wakaukataa. Lakini kwamba wanafanya kitu bado masaa mawili mpira uanze. Yaani Yanga alikuwa yuko uwanjani na wasubiri wafike. Lakini wakasema bwana sisi bwana elelele kutokana ila isipokuwa yani wale watakapokuja kuingia kwenye mtego tip tip kitakachotokea utakuja kuniambia.
Sio kwamba nyinyi ndio mtakiwa muende kwenye ile mechi mkasema hapana, sisi tunajua muda kadhaa.
Sasa sisi tulijua mechi saa 11. Si tukaenda saa 11.
Wao walikuja saa ngapi?
Lakini mechi ilipelekwa mbele ikawa ni saa 1.
Saa ngapi? Unaambiwa katika sheria ya mpira, fanya utaratibu ndani ya masaa 73. 73 sio 74, fanya utaratibu, yana maana siku tatu nyuma. Ushaelewa? Yeah. Sasa wewe watu tuwashakata tiketi, wameshaenda uwanjani, so mashabiki wa Yanga wala wa Simba wameshafika uwanjani, alafu nawaambia watu jamani mechi saa 1 inakuja. Eh? Kwa sababu hata wewe mwenyewe tunachukulia hata katika nyumba ya kupanga. Unapokuwa umepanga, ukiona kwamba mfuko wako bado haujanani, mapema kabisa kabla kodi haijaisha unamjulisha mwenye nyumba. Bwana, naona mambo si mazuri, ila lakini siku fulani mambo yatakuwa mazuri, nitakuona. Inakuwa ni nzuri. Lakini sasa sio siku hiyo kodi imeisha leo, kesho tunamwambia bwana mwenye nyumba mambo yamekaa vibaya, hawezi kukuelewa. Ungempa taarifa mapema, kwa sababu ujue mwenye nyumba akishaona mwisho wa mwezi umefika, tayari ile hela yako anaipigia hesabu. Huyu akinipenda nitakuwa nifanyie hivi nifanyie hivi. Sasa unapomwambia maana tayari mipango yake inakufa. Kwa sasa wale waliua mipango yetu. Waliua mipango yetu.
Mlikuwa na vitu vyenu vikavurugika.
Yaani waliua mipango yetu na
Sawa sawa sawa, tusiende huko. Sasa hivi wachezaji wapya wamekuja, nataka tufanye hichi kitu ama tukizungumzia hichi kitu, mzee wa mashuka. Nikutajia wachezaji angalau 6 hawa wapya. Tuanze na Zouzoua. Haya, yao yao au Yao Kouassi Utora. Kuna Zouzoua Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, mchezaji wako, Hafidhi Koni Koni.
mchezaji wangu huyo.
Sawa eh?
Ndio.
Na yupo Gift Fred. Tuzungumzie hawa watano kwanza. Kama kuna mwingine tutamuongeza. Kuna mwingine?
Aku mwingine yupo walokuja, si bado hujamtaja waziri wa raha.
Waliokuja.
Hujamtaja waziri wa raha au?
Waziri wa raha yupi sasa?
Aje.
Skudu Makudubela.
Skudu baba. Yaani kumnamjua, yaani unamjua au unataka unajitoa ufahamu?
Skudu Makudubela. Haya, Skudu Makudubela. Basi na Jonas Gerard Mkude na Nixon Clement Kibabage, tuwataje wote.
Ndio, ndio. Kibabage.
Katika hao niliowataja hapa, nani ambaye unamtabiria kuja kufanya makubwa mpaka mwisho wa msimu atakuwa ndo anasemwa yeye tu kuliko wachezaji wengine ambao wanashiriki ligi kuu soka Tanzania bara? Na kwa nini?
Mchezaji wangu.
Nani?
Nzengeli Maxim.
Maxi Mpia. Kwa nini Maxi?
Kwa sababu yule pale amekaa kwenye akili yangu. Kwa lazima nitafanya kitu ili aendelee kuimbwa na atakuwa top scorer au ufungaji bora.
Maxi Mpia.
Yule pale na anaweza atakuwa mchezaji bora. Yaani baada ya ligi kuisha yeye ndo atakuwa mchezaji bora.
Maxi Mpia Nzengeli.
Alafu yule pale, na ikiwezekanika kabisa mambo yakienda ninavyotaka mimi, ataleta kombe la Afrika hapa.
Yaani ligi ya mabingwa barani Afrika analeta hapa.
Yaani atalileta hapa.
Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa sababu huku kwenye masuala ya nani ya Imeleki mimi nishafuta. Huko mimi simo.
Wewe ushamalizana.
Nishamalizana nao, najua wale inabidi kwamba kafu watupangie makundi tunaanza na nani basi. Wale pale tushawatoa tayari.
Maxi Mpia Nzengeli umemtaja wewe.
Huyo ndo mchezaji wangu. Huyo atafanya balaa kubwa sana.
Bwana Maxi Mpia Nzengeli, mzee wa kuchomekea. Mzee wa mashuka anasema yeye ndio mchezaji wake ambaye yupo akilini na pengine tukashuhudia akiwa mfungaji bora na mchezaji bora yani MVP wa Tanzania.
Wa MVP wa Tanzania, wa ligi ya Tanzania.
Wewe ukiwaona kina Ngoma, ukiwaona kina Onana wakutishi.
Yaani Onana mchezaji yule au Ngoma mchezaji. Ujue nyie mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Mchezaji inabidi umsajili akiwa katika chumba cha kusajilia. Unamsajili mchezaji airport? Jamani, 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 jamani.
Lakini si ni Ngoma mlikuwa mnamtaka nyinyi, manake ndo akaenda upande wa pili.
Tungekuwa tunamtaka sisi tusingemkosa, kwa sababu Yanga inapomtaka mchezaji haimkosi. Alafu sasa nataka nikupe siri, Yanga huwa inamsema mchezaji kama inamhitaji alafu haimtaki. Naomba unipe nani zako, takwimu zako hata 3 4. Lini ulisikia wanamwongelea Nzengeli? Lakini si walikuwa wanamwongelea Ngoma. Lakini umeona kwamba Ngoma kaja. Amekuja nani? Kipindi cha Aziz Ki? Au
Nyinyi kama hamumtaki fulani.
Pacome, ulisikia kwamba kuna mtu anamwongelea Pacome?
Hapana.
Au kwa mfano kama timu aliyotoka Gift alikuwa anaongelewa nani? Timu aliyotoka Gift ile pale za nani Uganda pale alikuwa anaongelewa nani? Alikuwa anaongelewa mchezaji gani yule, sio anamuita nani? Lakini amekuja Gift ambao mtu hayupo hata kwenye akili za watu. Watu wanashangaa tu kifaa kimeshuka. Kwa hiyo unasajili mchezaji, usisajili kwa mihemko, sajili kwa kutulia.
Sawa sawa. Bwana mimi nimekuelewa. Tuna mengi sana ya kuzungumza na mzee wa mashuka, lakini pengine kutokana na wakati tusiamalize, lakini amenipa Fursa ya kwenda kumtembelea nyumbani kwake, pengine nitakapopata fursa ya kwenda kutembea anapoishi, mengi utazungumza na yale ambayo natamani kuyajua kutoka kwake utayafahamu. Lakini kwa hivi sasa amezungumzia swala lake ambalo ndilo kubwa hivi sasa linashika vichwa vya habari vya michezo kuhusiana na masuala yake ya kutabiri baadhi ya mechi, lakini pia klabu yake ya soka ya Young Africans inafanya vizuri, amezungumza hapa. Lakini kuhusu mtani wake umesema uogopi Simba,
Siogopi. Yani tena yule pale ndo simuogopi. Yani bora hata nimuogope mtu mwingine sio yule.
sio Simba
Yani yule kwa sababu ndo mtu yani ndo kibonde kuliko timu zote kwa Yanga.
hawa Simba Sports Club,
Ndo kibonde kuliko timu yoyote ile kwa Yanga.
Simba hii yenye Chama.
Ukitaka kujua awepo, kwani wakati amekuja Chama kuna siku ya Chama kaifunga Yanga? Kwenye ligi toka amekuja ameifunga Yanga. Lakini Bernard Morrison, Zawadi Mauya, Morrison kawafunga, afa alivyoenda kule alitufunga.
Lakini kwenye FA unakubali Chama alikufunga.
Kwenye FA alinifunga.
Na ni Yanga wewe.
Alinifunga kwenye FA. Lakini kwenye ligi toka amekuja anaisikiaga tu. Si kama wao wanavyoongea anasema Mayele hajatufunga kwenye ligi, ila amewafunga kwenye ngao ya jamii. Kwaona sisi tunasema kwamba Chama toka hata hadi yule Miquissone toka amekuja hawajai kuifunga Yanga kwenye ligi.
Kwa wewe hauhofii.
Yani siwahofi kwa sababu miaka yote wamekuja mimi nawachapa tu, nawachapa tu, nawachapa tu.
Sawa sawa. Bwana,
Na mpaka sasa hivi naongoza kwa kuwafunga, sio kwa magoli wala sio kwa nini, kila kitu.
sehemu zote.
Sehemu zote.
Bwana mzee wa mashuka, sisi tuishie hapa kwa leo.
Asante, asante.
Tutazungumza mengi siku nyingine.
Utaniambia lini unakuja.
Karibu tena.
Asante, asante.
Mzee wa mashuka, shabiki lakini pia mwanachama wa Club ya Dar es Salaam Young Africans. Katika pita pita zake alitembelea leo hapa ofisini kwetu na tumezungumza naye. Kubwa ikiwa ni kuhusishwa na kuwa mtabiri wa mechi. Tulishuhudia akitabiri mechi kati ya Young Africans dhidi ya ASAS kutokea nchini Djibouti na ikawa vile. Lakini pia kuhusiana na swala zima la timu yake ya Yanga kuwa inafanya vizuri na mwendo wa 5-5 amezungumza hapa na bila shaka umemsikia na umemuelewa. Kuna kitu pengine ulikuwa unajiuliza kuhusu yeye tayari kimesuluhishwa ama kime be solved hapa. Bila shaka umeweza kuelewa. Mimi naitwa mtaalamu Ajad Aziz Ali Shentembo, ni Tejado Tito anakupa picha. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kuwa nami kwako bila shaka haujutii kwa sababu mengi umejifunza kutoka kwake mzee wa mashuka. Nikukumbushe Vunja Bei, wauzaji wa viwalo na nguo za michezo aina zote, wanatupa nguvu Mpenja TV. Wanapatikana Kinondoni Studio, lakini pia Sinza madukani na sehemu zote Tanzania nzima unapata machimbo ya Vunja Bei. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Unapata viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Hivi sasa wanatama na ofa babu kubwa. Ukifika pale Tegeta Azania, jengo la Chief House ghorofa namba 1, unapata utaratibu mzuri pale ofisini kwao wa kuweza kujipatia kiwanja kutoka kwao. Nimalizie na habari njema za Ujiji Broadcasting Academy, chuo kinachotoa taaluma ya uandishi wa habari lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma. Ukifika chuoni Kigoma mjini, basi unapata fomu za kujiunga ama shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa nambari 3. Hadi wakati mwingine, mwana michezo, kwa heri.